Wakristu, Waislamu wanamwamini Mungu, wanamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamwamini Bwana Yesu Kristo, Rozari kwa Bikira Maria. Ile ni imani ya nini? Ya dini. Sio declaration, sio statement, wala sio ideology. 4R haziko katika yote yale. 4R ni falsafa. Ni falsafa, it's a philosophy. Na ameileta Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye nampongeza sana kwa falsafa ile. Ina maneno manne ya lugha ya Kiingereza: resilience, uvumilivu; reconciliation, mapatano. Umeelewa vizuri hapo?
Ndiyo,
Rebuilding, kujenga upya, na reforms ambayo ni mageuzi.
mageuzi.
Hiyo ndio nini? Ndio 4R. Sasa hizi 4R, waandishi wa habari, ni kwamba zinakuwa katika nyanja zote za kisiasa, za kiuchumi, za kijamii na za kiutamaduni. Unaposikia Nehemia Mchechu, msajili wa hazina, nampenda sana, nampenda sana Nehemia Mchechu, mnamfahamu mwandishi wa habari, msajili wetu wa hazina, is a good guy doing a good job kwa niaba ya serikali na Watanzania. Mfagilia kwa bosi wake, kwa Samia na kwa Watanzania. Nehemia Mchechu ana reformu mashirika ya umma, ni 4R. Unaona, tunakwenda kwenye katiba mpya baada ya uchaguzi wa mwaka kesho, ni 4R, ni reforms, ni mageuzi ya kisiasa. Tumereform baadhi ya sheria zetu. Umeona sheria hizi ambazo tumereform, kwa mfano tume ya uchaguzi inaitwa nini sasa? Tume huru.
Tume Huru ya Uchaguzi.
That is a reformation. That's a reformation. Ni reform hiyo, ni mageuzi hayo. Kwa hiyo inagusa kote huku na kule. Kwa hiyo reforms ziko katika nyanja zote, si za kisiasa peke yake. Na ndio hizo 4R ni falsafa. Sasa sitataka kwenda zaidi, nitawaingiza darasani alafu mtachoka. Nitawarudisha kwenye academics, lakini ni falsafa, sio ideology. Nije kwenye swala lako la pili kuhusu 4R. Unasema Dokta, 4R tunaziimarishaje ili zisitikisike tisikisike? Namalizia hapo kwa kusema hivi, ili usizitikise 4R inabidi uzi-institutionalize. Mtaniambia daktari tena umeturudisha academics. Institutionalize ni nini? Institutionalization is not constitutionalization. Constitution ni katiba. Institution ni taasisi. Ninaposema tu institutionalize 4R, hatuundi taasisi ya 4R. Hatuundi taasisi ya 4R. Kwa nini tuunde taasisi ya 4R? Ila tuna institutionalize. Nipe dakika mbili nikusaidie kitu kimoja, mwandishi wa habari. Kwamba unafahamu barabara ya Shekilango Dar es Salaam?
Eh, ndiyo.
Unajua maana yake nini? Shekilango hujui?
Ni jina la mtu nadhani aliyewahi kuhusika Uganda
Yupi? Haya. Sawa, alihusika Uganda. That's very good. Mwandishi wa habari ananiambia Shekilango alihusika Uganda. That's very good. You are right. Hussein Shekilango, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Alihusika kweli Uganda na alikuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu. Alianguka kwa ndege ya Arusha mwaka 1000 kama sikosei 80 au 81 mwezi wa 5 tarehe 15.
kwa ndege,
Kumuenzi Hussein Shekilango ndio maana amepewa ile. Hiyo tume institutionalize. Namibia ilivyopata uhuru, barabara inayoitwa Sam Nujoma unaijua? Inatoka Ubungo kwenda Mwenge.
kwenda Mwenge.
Ilikuwa inaitwa Mpakani Road. Mpakani Road. Namibia ilivyopata uhuru tukaita Sam Nujoma Road. Tuka institutionalize rais wa kwanza wa Namibia. Pale Nkrumah, umesikia watu wanakuambia tukutane pale Nkrumah. Hawajui maana yake nini. Nkrumah ni rais wa kwanza wa Ghana. Kule Mwanza kuna watu wanaendaga hospitali inaitwa Sekou Toure. Utasikia wamempeleka Sekou Toure. Kawaulize wale wagonjwa wote hata madaktari ni nini? Hawajui. Sekou Toure ni rais wa kwanza wa Guinea ambao walishirikiana na akina Julius Nyerere, akina Jomo Kenyatta, akina Milton Obote, akina Haile Selassie kwa ajili ya kuanzisha AU. Haile Selassie tukampa barabara inayokatisha Masaki yote, ile kubwa ile ya Masaki inaitwa Haile Selassie, rais wa kwanza wa Ethiopia. Tumeinstitutionalize. Lakini Mwalimu Nyerere tumempa barabara yote kutoka hapa baada ya Mnazi Mmoja unakwenda na barabara ya Mwalimu Nyerere ile mpaka airport kule juu, mpaka nafikiri Gongo la Mboto, mpaka Banana, Julius Nyerere. Lakini Nelson Mandela naye alipotoka kule akawa rais wa South Africa, tukasema hapana, kutoka Ubungo kwenda Tabata, kwenda Buguruni, kwenda Tazara mpaka Bandarini tutaita Nelson Mandela Highway. Tumeinstitutionalize.
Huwezi ukaondoa ile institutionalization na kuja kwenye jibu nani yako ya kuinstitutionalize R4, ila walimu ndio hivyo shida. Unaanzia nyuma unakwenda hivi ili mambo yaeleweke. Nataka Watanzania wengi. Kwa hiyo una institutionalize, umeelewa? Uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tume institutionalize. Kija na ndege mnapanda nyinyi waandishi wa habari, ukitua tu utasikia tu raha wanataja, mabibi na mabwana, tumetua katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere. Na hapa ndio mwisho wa safari yetu kutoka Nairobi. Ni matumaini yetu kwamba umefurahi kusafiri nasi na tutafurahi nawe siku zijazo. Unafurahi. Ukienda Nairobi ukitua tu Kenya Airways utasikia this is Kenya Airways and I'm your flight passer, Mtoni. We have just landed at Jomo Kenyatta International Airport in Nairobi. And this is the end of our flight KQ423 483 from Dar es Salaam. Jomo Kenyatta International Airport, Moi International Airport Mombasa. Mwai Kibaki Drive tunayo hapa ilipo Ikulu ya Dar es Salaam. Kuna Barack Obama Drive hapa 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 Dar es Salaam karibu na Ikulu. Barack Obama si tunayo? Mwai Kibaki. Yote hiyo ni kuinstitutionalize. Tuna barabara ya Bibi Titi Mohamed, tuna barabara ya Rashidi Kawawa na kadhalika. Hiyo tunaita institutionalization. Lakini unaweza na nyingine Jomo Kenyatta, tuna Kenyatta Drive, tuna Kaunda Drive hapo Oysterbay kule Dar es Salaam.
Na Jomo Jomo Kenyatta.
Lakini unaweza ukainstitutionalize pia. Tuna MV Mwanza inayojengwa, haijaanza kazi. Imeandikwa nini? Hapa kazi tu. Ha, kumbe statement ile tumeinstitutionalize. Na kuna ndege imeandikwa, si ndio? Katika ndege zetu hizi. Hapa kazi tu. Hiyo haifutiki. Umeinstitutionalize. Kwa hiyo hujaunda taasisi, lakini umeinstitutionalize. Sasa kwa 4R, kumalizia kwa swali lako, tunachoweza tukafanya ni ku institutionalize zile 4R kwa kuziwekea, kwa sababu muasisi si ni rais, na namwadress kwa heshima na utii mkubwa na unyenyekevu mkubwa. Ninapomtaja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nataja kwa utii na heshima na unyenyekevu mkubwa. Ni mkuu wetu wa nchi na ni rais wetu. Kwamba kwa kuwa yeye ni muasisi wa R4, basi itakuwa vizuri kwa ushauri wangu ninavyoona mimi, wengine wanaweza kaja na theories nyingine, kama kutakuwa na namna nzuri ya kuratibu na kuelimisha hizi 4R ziweze kwenda dipa katika nyanja zote. Inaweza ikawa ofisi binafsi ya rais, simpangii, sina mamlaka ya kumpangia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nina mamlaka ya kumshauri kikatiba na ndiyo nayatumia, na nimesema kwa utii na unyenyekevu na heshima kubwa. Unaweza kuwa na ofisi binafsi ya rais ya R4 na ikakava R4 zile, ikakava katiba na ikakava vision maendeleo 2050. Hiyo ofisi itatosha. Kuna watakaosema hapana, unakosea, R4 na katiba, kwa nini wale wanaomshauri siasa na jamii wasihusike? R4 sio siasa, katiba sio siasa wala nini, ila siasa ni sehemu ya R4 na siasa ni sehemu ya katiba. Umenielewa vizuri? Ehe, nataka wale watakaoanza Instagram kusema kuna wale wa siasa na nini, na watakapokuja kwenye maono 2050 wasema ana washauri wa uchumi. Maono 2050 sio uchumi, ni pamoja na siasa na sanaa na jamii na chakula na mabadiliko ya tabia nchi na kilimo na ng'ombe na mbuzi na sungura na kuku na vyote hivyo ni uchumi, na sheria na vyote ni uchumi. Kwa hiyo katiba, maono 2050 na R4 zile zinaweza kuwa katika utaratibu. Ni maoni yangu, kama anaweza akawa na ofisi binafsi ya rais ikamshauri katika hilo, la sivyo ukawekwa utaratibu ambapo 4R zitakwenda kuelimishwa kama itakavyoelimishwa katiba, zitakwenda kuelimishwa kuanzia vijiji, serikali za vijiji, kata, tarafa, madiwani wetu, waheshimiwa madiwani wetu, wilaya, si ndio, wakurugenzi, watendaji wa halmashauri, mikoa, wizara, kote, bunge, baraza la wawakilishi, kote kule, kila mtu, ili tuwe na nini? Ili tuwe na 4R ambazo wote pamoja zinapotajwa tunakuwa na mtazamo wa nini? Wa pamoja. Kwa hiyo jeshi la polisi litakuwa linaelewa 4R kwa maana yote ambayo tunayoelewa, vyama vya siasa vitakuwa vinaelewa 4R hivyo, non-governmental organizations, mnaita asasi za kiraia, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, serikali yenyewe, wafanyabiashara, wenye viwanda, exporters, investors, kila mtu atakuwa anaelewa kwamba R4 zile tunazibeba katika mtazamo upi. Ndio maoni yangu hayo. Naweza nikatoa mengine zaidi kwa sababu muda ni mdogo, ni darasa kubwa Ambalo naweza nikalitoa. Lakini hiyo itatusaidia kwamba R4 hutazitikisa hivi, kwa sababu diwani aliyeko Kyerwa, aliyeko Ngara, au sio? Mwenyekiti wa kijiji aliyeko Namtumbo, aliyeko Nkasi, aliyeko Tabora, aliyeko Tanga, atakuwa anavyoielewa resilience au reconciliation, ndivyo anavyoelewa aliyeko Tarime, ndivyo anavyoelewa mkuu wa wilaya aliyeko Mtwara, anavyoelewa mkurugenzi aliyeko Kakonko, na anavyoelewa mtendaji mwingine wa serikali aliyeko Lindi. Itakuwa tuna lugha moja ya namna hiyo. Kwa hiyo hilo ataliangalia, ndio maana nimemuaddress mwenyewe kwa heshima kubwa, taadhima na upendo mkubwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ndiye muasisi wa R4, kwamba sasa yeye aone kama hilo litakuwaje. Lakini bado yako maoni mengine tunaweza tukaketi watu na tukayatoa na tukaona namna ya kuzibeba R4 ili zisitikise tikise na watu waelewe kama tuko katika mwenendo wa namna gani.
Sawa sawa. Na pengine kwa kuhitimisha, wakati unazungumza umegusia constitution, katiba, na baada ya kuizungumzia katiba, tuzungumzie kuhusu demokrasia na katiba mpya kwa sasa.
Ndio. Katiba. Ndio. Na katiba kwa sasa.
Unaizungumziaje? Ina uhitajika wa sasa au na mfumo unaouona ukoje kidemokrasia?
Ukoje kwa sasa? Demokrasia nane. Demokrasia kwanza la kwanza, nichukue nafasi hii kumshukuru Samia. Namshukuru Samia sana. Rais Samia daktari, mwenyekiti wa CCM, amiri jeshi mkuu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Demokrasia alitamka kuijenga na ameijenga kweli kweli. Anayebisha tukutane inbox. Samia aliongea New York na gazeti la New York Times akasema nitajenga demokrasia ya kweli.